Kwa hiyo katika kuhakikisha hilo, hapa tuko airport. Serikali ya awamu ya 8 ina mpango wa kuhakikisha hii airport inajengwa katika standard za kimataifa. Bado hii ni local airport, tunasema ni ya ndani tu, ni ndege tu za ndani ambazo zimetoka. Lakini kama wizara katika kuhakikisha Pemba tunaifungua kiutalii na kiugeni, ni kuhakikisha kwa tunavitangaza vivutio vyetu ambavyo viko Pemba vinajulikana, na kama ambavyo tumeanza na hii Mapinduzi Domestic Tour, kwa mara ya mwanzo tumechukua crew ya waandishi wa habari vyombo mbalimbali ambavyo viko Zanzibar, lakini pia tumechukua hao wenzetu ambao wanaandaa misafara ya wageni kwa Zanzibar, kwa kwenda kutembelea vivutio mbalimbali, kuvijua, kupata taarifa zake, ili na wao sasa wanapokuwa na wageni waweze kuwaleta kwenye vivutio hivi wakiwa na taarifa za kwenda uhakika. Lakini tumekuja na vyombo vya habari mbalimbali ili na wao wawatangazie wananchi, wawe ni sababu ya kuelimisha wananchi na kuwaarifu kama Pemba kuna hichi, kuna maeneo mazuri ya kihistoria, kuna maeneo ya vivutio mbalimbali vya kitalii ambavyo wananchi mbalimbali watapata kuvijua kupitia radio, kupitia television, lakini kupitia online channel mbalimbali ambazo zipo. Hii ni katika jitihada kama ambavyo tumesema Zanzibar, tangu serikali ya awamu ya 8, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweka bango maalum au dhamira maalum ya kuona utalii kwa wote, kwa kila mmoja kwa nafasi yake ashiriki katika utalii wetu. Kwa hiyo hizi domestic, tumesema domestic, Mapinduzi Domestic Tour ni kwa tunataka wananchi sasa wa kawaida na wao wajihisi ni sehemu ya utalii na wao wenye wao ni watalii, ili watembee katika vituo mbalimbali. Naamini kukamilika kwa Mapinduzi Domestic Tour, waandishi wa habari watakuwa mabalozi wazuri wa kuhamasisha wananchi katika vipindi mbalimbali. Tunapozungumza Zanzibar tunazungumza utalii, tunapozungumza Unguja na Pemba tunazungumza utalii. Tumebarikiwa vivutio, lazima tujivunie, tuvitangaze, tuone ni vya kwetu na tuwaelimishe wananchi wetu ili wajue. Ndio lengo ya hii Mapinduzi Domestic Tour kwa ujumla.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.